2017 ndani ya Tokyo. Na jamaa mmoja alikuwa akiweza kuongea na simu, nafikiri ni asubuhi. Kuna taratibu alikuwa akiweza kupewa. Akisema kwamba aircraft inakuja saa 3. Kwa hilo nalitambua. Kelele ya ndege ikawa inampigia kelele, kwa hiyo alichokuwa akiweza kuambiwa alikuwa asikii. Kaona mambo gani ya kipuuzi? Jamaa wanamuita Rio. Ni mhusika wa kwanza katika mashine, kadandia usafiri wa gari. Katiza zake daraja lile la Nyerere kuweza kuelekea airport. Si Kigamboni jamani au? Mapema tu ilibidi kuweza kufika airport. Kuna mtu anataka kuweza kupokea na mtu anataka kuweza kulindwa sana. Tena kwa umakini wale ya juu. Sababu ni most wanted, mtu anaweza kutafutwa vibaya mno sababu haijulikani nini. Kwa hiyo kama askari wa polisi wa Japani walikuwa wanataka kuweza kumpokea.
珍しく時間で。
Alikutana mtaalamu anamuita,
なんなんだよ、朝からこんなとこ。
huyu ni mkubwa wake wa kazi. Alimwambia leo inataka uweze kufika kwa wakati. Wakati helikopta na nyendo inashuka kumshusha mtu huyo sasa ambaye anataka kuweza kumwekea ulinzi wa kutosha, tujue jina lake ni nani. Lakini inasemekana ni mtu muhimu sana, ni hatari. Kitendo anashuka kwanza, kila mmoja alishangaa, maana si mtu wa kawaida. Ana noma wala kokolo, sura yake hakutaka iweze kuonekana sana, iko na upipi jeusi. Cheki mambo hayo. Haya sasa, kicheche ni Mkorea. Yupo ndani ya Tokyo, Japani. Kilichomleta huku nini hatufahamu. Lakini kuna polisi wa Kijapani wako hapo kwa sababu ya kuweza kumpokea. Wanamuita Song Sion. Song Sion. Hello. Ni shida nyingine hii. Kimwangalia mrembo sana tu. Lakini wewe hafai.
Japanese police.
Sisi ni polisi wa Japani. Huyu tuachie sisi. Mwekeni makini wale juu, anaitwa Song Sion. Ndio jina analoweza kulitumia Song Sion. Anataka kuweza kuwekea ulinzi wa kutosha. Wakampakia kwenye gari. Sasa nani anakijua Kikorea? Tilisi ongee naye. Wewe ni Korean
中国人。
au Mchina?
黒木さん、韓国行ったことある？
Vipi jamangu? Kikorea unajua kukiongea? Kaambia endesha gari.
ああ、こいつ何なの
Sasa huyu mtu ana matatizo gani?
でしょ。
Unafahamu kitu?
知らねえ。
Sijui kitu bwana.
警視庁なね。
Bosi alituambia kwamba sisi tuhakikishe kwamba tunafikisha kituo cha polisi salama salimini.
やってらんねえよな。
Hili swala nafanya ni mara ya mwisho, sintarudia tena. Mimi mwenyewe pia sihitaji kufanya hili, lakini utafanyaje?
話が来るってことは、なんか
Ana maana kubwa, labda huenda kwa upande wetu.
なんだけどだって。
Nini maana yake?
あの世行きってこと。
Huenda tukapoteza maisha yetu kama tukiweza kupiga hatua ambayo ni tofauti. Hey wewe.
ああ、
Oya.
言葉も出ねえか。
Haongei neno lolote, sijui vipi huyu.
なんだおい。
Upuzi huu. Kuna jam wa trafiki sasa inakuwaje?
下降りよ
Pita highway. Hakutaka kusubiri jam, akapita njia nyingine, barabara kubwa. Sasa wakati wanasonga mbele kupita katika hii rodi, nafikiri ilikuwa ni makosa makubwa mno.
それで朝急に本田さん。
Asubuhi Honda kanipigia simu.
う。なんだそれ。
Kuna lolote liweza kutokea? Ambia hapana, wala sio makubaliano makubwa. Vitu vya ajabu, mara chuma. Eh bwana. Gari inapoteza mwelekeo. Inaonekana eneo hili kuna bonge la sniper. Nani maisha yake yanawindwa na ni kwa sababu gani? Tayari mkula anapoteza maisha. Rio alishangaa. Kuna nini? Oya! Eh bwana. Bado zinazidi kulia. Inabidi kuweza kuendesha gari zigizage kutokuweza kuweka katika target ya kuweza kumaliza maisha yake. Yuko na Song Shioni. Gari lilipoteza mwelekeo na kwenda chini.
Hapo sasa. Hii ndo final life. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Rio ikabidi kuweza kufungua mlango wa gari kama askari wa polisi, kujua ni nani anaweza kushambulia, anatokea wapi. Ikabidi kwenda kujipanga upya. Huyo Song Shion yuko wapi? Mbona hana pressure? Kapanda juu ya gari kabisa. Eh bwana. Sasa cheki matusi au kicheche. Alivyotupa jicho mbele, alijua sniper yuko wapi. Risasi inakuja. Hii hapa. Cheki mambo haya. Chuma hii hapa. Kaikataa kama vile hataki. Aligundua anayeshambulia yuko wapi. Sasa cheki muziki. Baba ni noma. Spidi ya hatari. Na kwenda kule kule. Atamjua ni nani anaweza kushambulia. Kiba. Rio inabidi kuweza kufuata moto hapo nyuma. Sababu bado hajaweza kumfahamu vema zaidi ukijana. Ni Mkorea. Wanamuita Song Shion. Yeye anafuatilia wapi panapoweza kushambulia, yani huyo anashambulia anatokea wapi? Koswa nyingine. Ala huko. Mchaka mchaka. Hey. Sniper hiyo alimuona kwa mbali. Kwa mbali alifanikiwa kuweza kumuona sniper. Kwa nini Song Shion maisha yake yanawindwa? Kwa nini amekuja kuweza kukabidhishwa kwenye mikono ya askari polisi wa Kijapani? Uwezo gani alikuwa nao? Alikuwa nani kabla ya hapa? Tutafahamu hayo yote. Zama ndani ya jengo watu wako busy na biashara zao kwa sababu sniper alikuwa akiweza kushambulia, alikuwa ameweza kufunga silence weapon, yani kiwemba sauti, risasi inatoka haina sauti. Huko ndani watu wengine hawajui nini kinachoweza kuendelea, wako busy na mambo yao. Song Shion. Kumbe jamani genius wa hatari. Rio akajitambulisha kama polisi, si mzembe hata kidogo. Song Shion alivyomwangalia binti akaangalia macho yake, aligundua huyu ndo sniper alikuwa akiweza kumshambulia. Alitambua vyema zaidi tu. Kwa mbali pia aliweza kumuona. Kuna vazi alikuwa ameweza kuvaa, t-shirt ya blue. Ndio hii. Alimtonya Rio kwamba bunduki itakopo maeneo haya. Kapointi kwa kidole ambapo M16 itakuwepo. Bunduki iliyoshambulia imefichwa maeneo haya. Kule alikuta kwenye box. Wewe mhusika yuko mbali. Ni huyu mama. Si mzembe. Song Shion. Ha. Kiasi fulani yuko poa. Ilionekana kuzidiwa. Hii kazi ni ya Rio. Hapo lazima ukae mama. Mkale anajiamini sana. Akachomoa bangili ya serikali. Ziba kumpiga pingu huyu. Niangalizie mpambano huu kati ya gaidi na polisi. Rio. Tulia wewe. Ewa kike tu. Ha. Chapa moja. Kamlaza. Kabla hajamnasa kuweza kupata kweli binti, alikuwa na kidonge, alikibwia kile kidonge. Kumbe ni cha sumu. Kwa hiyo anakufa, ushahidi hakuna kwamba alikuwa akiweza kushambulia katumwa kazi na nani. Hey! Oya! Hao ndo maprofessional mzee. Kuliko akamatwa akiwa hai ni bora kufa. Washajitoa mwanga. Nini kinachoweza kuendelea hapa? Rio anajiuliza bila kupata majibu. Lakini baada ya muda kuna mtu anaonekana kuweza kufika hapa. Polisi ni adui. Oya!
おいおい。本田さん。
Honda-san, mkubwa wake wa kazi. Imekuwa ni vizuri sana kuweza kuona uko salama.
しかし、物騒な贈り物だよな。
Hii tumeweza kutumia, nafikiri ni zawadi kwa upande wetu. Yaani Song Shion ndio zawadi ya pekee aliweza kutumia. Anasema hayupo mwenyewe. Unamaanisha nini?
今何つった？
Namaanisha yule aliweza kushambulia hapa hayupo mwenyewe. Yupo mtu mwingine tofauti na huyo hapa. Hisia tu ndivyo zilivyoweza kumtuma. Tembea kaa shoga fulani, Song Shion. Ha. Kashagundua kwamba Sniper si mmoja. Watu waliweza kutumwa kazi kwa sababu ya kuhitaji kuweza kufanya ile tukio. Hayupo mmoja, yupo sniper mwingine. Wakachukulia ni jambo la kawaida kutokuweza kumwamini Song Sion, sababu bado hawamfahamu kiundani zaidi, bali kutumwa kwao wanasema kwamba ametumwa kama zawadi. Walitoka nje kwa sababu ya kupanga mipango kuweza kuelekea moja kwa moja kituo cha polisi. Sasa ndio kwanza dogo anatua tu Japani, anakutana kizaza kama hicho. Kweli kwa upande wa pili kuna sniper mwingine na tayari kashaweza kumweka target Song Sion. Anahitaji kumaliza maisha yake kabisa. Ndio anataka kupuli trigger. Kuna gari inakuja na kuweza kuzuia ile tukio. Kati Song Sion anazama kwenye gari na anachukuliwa. Huyu mtu sura yake hatujaweza kuonyesha, lakini anaonekana na maski na ni mtu ambaye anawinda maisha ya Song Sion kwamba ni lazima afe. Song Sion must die. Iwe isiwe, popote pale lazima afe.
気があんなって残念だ。
Nini kichoweza kutokea kwa Kuriko? Krok.
いいでしょ。分かってやってんだから。
Ya ni sawa kwa sababu tayari hatari ilikopo katika akili yake atakuwa ameshaweza kuisafisha. Lakini huyu mtu ni nani?
新入りだ。
Huyo ni freshman wetu yani, mtu safi.
うちで預かることになった。
Itabidi tuweze kumwekea umakini kwa sasa kwamba tutakuwa naye, lakini sina wazo lolote kwamba ni nini unachoweza kukizungumzia.
意味わかんないよ。人材を。
Ni genius, anatokea katika kitengo ambacho ni maalum, anahusika na masuala ya upelelezi wa kesi zile kubwa kubwa. Inabidi tuweze kuhakikisha kwamba anakaa katika sehemu ya usalama. Hayo ndio yote bosi aliweza kuniambia. Rio alishindwa kuweza kuelewa kabisa. Nimekwambia hii ni sehemu ya kwanza, kitu anakiita Final Life.
なんだ。
Yes, Honda anaongea hapa.
了解。
Nimekuelewa.
調布で爆破事件だ。
Kuna mlipuko umeweza kutokea ndani ya chofu. Kwa hiyo inabidi tuweze kuelekea kwa moja kwa moja. Na vipi kuhusiana na mtu anaambia tuna chaguo. Maamuzi ya bosi amesema mtu huyu yuko na sisi, kwa hiyo inabidi tuweze kwenda kwa maeneo ya chofu ambapo kuna mlipuko umeweza kutokea sehemu moja unaweza kuita chofu. Kwa hiyo hakuweza kusubiri ama kuweza kuelekea kituo cha polisi, wakaunga moja kwa moja chofu ambaye kuna tukio la mlipuko liliweza kujitokeza. Wao kama polisi ni jukumu lao la kuweza kupeleza nini chanzo cha mlipuko huo. Walifika eneo la chovu. Ofisa kwa huku. Kuna binti unaweza kumuita Risa akiwa na mtaalamu unaweza kumuita Sada au ni wapelelezi wa kina sana. Tukieleza kutokea pale Latisha, tunaonekana dhahiri kabisa du kichwa chake kimeweza kungolewa.
誰？
Huyu ni nani? Anambia huyu ni mpya.
まだガキじゃん。
Mbona ka kijana? Asada, nini kinachoweza kuendelea hapa?
爆破箇所は少なくとも3回。
Inasemekana kwenye ile eneo kuna milipuko mitatu. Wa kwanza umeweza kutokea na dakika 30 ziliweza kupita.
55歳、この子。
Mmiliki wa hili jengo jina lake liweza kutajwa. Inasemekana kwamba hili jengo tayari lilishaweza kuathirika, alishaweza kupata hasara, na baada ya kuweza kupata hiyo hasara ndio hali kama hii ikaanza sasa kuweza kutokea. Miaka kama mitatu iliweza kupita. Kijamako alivyoweza kuangalia, wakati unafanya ukaguzi, mlipuko mwingine wa pili unatokea pale pale. Yeye alikuwa akiweza kuchekicheki, yani Songshon alikuwa akiweza kukagua maiti ilikuwa pale nje, alikuwa akiweza kuangalia sana kwenye mkono. Wakati wanashangaa ile mlipuko mwingine wa pili unatokea pale, kwa sababu ambiwa kuna milipuko mitatu. Sasa huu ni wa pili, wa kwanza tayari. Hii ni hatari sana. Sehemu moja kuwa na milipuko mitatu. Sasa bomu la tatu liko wapi? Katuliza akili yake chap chap kuweza kusoma game, na hapa atatambua kwamba mlipuko mwingine unakwenda kutokea wapi na ni muda gani. Yes, alitambua baada ya dakika 10 bomu lingine la kwenda kulipuka. Yes, ni hatari sana kwa sababu mziki bado ni mzito, lakini kumbuka dhahiri kabisa tu kwamba hiyo ni sehemu ya kwanza kama mkao, ili tuweze kujiunga katika sehemu ya pili ya mashine kale unaweza kuita The Final Life.
またどこかで。
Haya yote tukiweza kujiri zaidi
なんか困ったことあったら連絡して。
na mengi tusiweza kuyafahamu kuhusiana na DC ya Songshoni mahali ilipoweza kutokea.
奴の
Pia tunahitaji kuweza kufahamu hadithi ya mkale unaweza kumuita Rio ambaye ni askari wa polisi, anajitolea kwa kila jambo.
が命を。
いらっしゃいませ。
Katikati ya hii issue kuna nini kinachoweza kuendelea hasa? Nini kinachoweza kupelekea dogo anatafutwa? Utafahamu mbele zaidi. Bye bye.